Hussein Ruaga ni mwalimu wa michezo Airwing Sekondari. Tumekuja Unyanyembe kwa ajili ya mashindano ya shule zinazomilikiwa na jeshi. Msimu huu au mwaka huu michezo imefana sana, kwa sababu timu zimekuja zimejiandaa, mashindano na competition kubwa.
Wewe kama nani?
Mpaka leo tulikuwa tunashuhudia fainali hapa, nusu fainali, fainali zilikuwa nzuri mpaka wanaenda kwenye matuta. Hii ni dalili ya kwamba timu zilijiandaa vizuri.
Na je, kuhusiana na udhamini unazungumziaje kama macheza mashindano bila udhamini, mnazungumziaje hapa udhamini?
Haya mashindano yetu ili nafikiri yaboreshwe zaidi, tulikuwa tunahitaji kama kuna wadhamini wanaweza akajitokeza kutudhamini ili tukaongeza wigo, kwa sababu hata tunapokuja tunacheza almost michezo kama minne au mitano. Tunahitaji at least tucheze michezo yote ambayo inatakiwa kuchezwa ili tukuze vipaji vya vijana wetu especially katika nchi yetu ya Tanzania.
Na vipi kuhusiana, mnaweza kutenganisha vipi muda na masomo kwa wachezaji?
Muda na masomo na wachezaji, mara nyingi kuna ratiba zimepangwa mashuleni. Kuna siku za michezo na siku ambazo sizo za michezo. Alafu haya mashindano yetu huwa tunaendesha kipindi cha likizo fupi mwezi wa 9. Kwa hiyo huwa hatuathiri ratiba za darasani na michezo.
Na unaizungumziaje Airwing performance yake kwa mwaka huu kulinganisha na miaka iliyopita, na pia mnajipangaje tena kwa mwakani?
Airwing performance yake mwaka huu tulikuwa vizuri tofauti na mwaka jana. Tulikuja tumejiandaa, lakini nafikiri wenzetu walijiandaa zaidi. Lakini ukienda kwa mchezo kama wa basketball, sisi kwa sababu pale tuna mpaka raia anasaidia kukochi vijana wetu kidogo, basket tupo vizuri na tumejitahidi, tumefanya vizuri. Lakini hii michezo mingine bado tutaendelea kuomba pale tupate muda zaidi, ample time kwa ajili ya kuandaa vijana. Nafikiri msimu unaokuja atakuja na timu kali sana.
Tatu.
Changamoto ninayoipata pale Airwing Sekondari kama ofisa wa michezo au mwalimu wa michezo ni pale sisi tuna vijana ambao ni wakutwa, hatuna mabweni, ambapo tungepata mabweni nafikiri vijana wangepata muda mwingi wa kucheza. Naishia kuwaisha vijana kwa sababu Dar es Salaam kuna mafoleni nini, ili wawahi kwa ajili ya wasije wakachelewa kufika majumbani kwao kwa ajili ya zile foleni. Kwa hiyo changamoto hiyo ni changamoto moja kubwa. Changamoto ya pili, viwanja vyetu pale vinategemewa na Ukonga nzima, hata UMISETA anakuja anafanyia pale kwetu, lakini hatuna viwanja ambavyo ni vizuri pase kama kiwanja cha mpira kina mchanga. Kwa hiyo pale hata tunapocheza inakuwa kama ni soka bichi, ambapo tungeboreshewa ule uwanja ungekuwa mzuri zaidi, nafikiri performance ya Airwing ingekuwa kubwa sana.
1, 2, 3. Kitambulisho.
Kwa majina naitwa Mohamed Juma Bakari, ni afisa michezo kutoka Kizuka Sekondari ambayo ipo Morogoro.
Okay, unazungumziaje mashindano msimu huu?
Mashindano ya msimu huu 2023 kiukweli ni mazuri sana, ambayo naomba uongozi uweze kuangalia namna gani utaifanya haya mashindano yaweze kufanyika kila mwaka, kwa sababu inaibua vipaji kwa vijana, pia inatengeneza umoja, inatengeneza mshikamano kwa vijana, alafu pia inasaidia hawa watoto sisi kuwauza au kuwalea hawa watoto wakachaguliwa katika akademi mbalimbali. Kwa hiyo umuhimu wa hii michezo ni ina kiwango kikubwa sana kwa jeshi kwa ujumla na pia kwa taifa, kwa sababu hawa vijana ni sehemu yao ya kujifunza, ni sehemu yao ya kukutana na pia ni sehemu ya kuonesha vipaji vyao. Kwa hiyo ni fursa kwa timu ambazo zinashiriki ligi kuu kuja kuangalia vijana ambao wapo hapa, ambao wengi wao wana vipaji, wanaweza wakawachukua wakashiriki katika timu za ligi kuu zinazoshiriki Tanzania bara.
Utofauti wa mashindano msimu mwaka jana na mwaka huu unazungumziaje utofauti?
Utofauti ni mkubwa. Huu mwaka tumejipanga vizuri na timu zimejipanga, shule zimejipanga kwa ajili ya kuwaandaa watoto kwa kuja kwenye mashindano haya. Kwa hiyo utofauti ni kwamba sasa hivi mwaka huu vipaji vimeongezeka tofauti na mwaka jana.
Na kulingana na ratiba ya shule na michezo, Kwa nyie shule yenu ya Kizuka kutoka Morogoro, mna manage vipi kuweza watoto waendelee kusoma wakati huo washiriki michezo, na pia watoto waga mnawapata vipi ili waweze, kwa sababu ukiangalia jiografia ya Kizuka iko pembeni kidogo ya mji.
Ndio. Sahihi. Kuhusiana na watoto kusoma na kufanya michezo, tunaratibu hiyo mipango. Mimi kama afisa michezo nawasiliana na mkuu wa shule, naomba academic wananipangia ratiba. Kwa hiyo kuanzia saa 10 mpaka saa 12 wanafunzi wanaingia uwanjani kufanya michezo, lakini kuanzia asubuhi mpaka huo muda saa 10 wanafunzi wanakuwa darasani. Alafu kuhusiana na wanafunzi tunawapata vipi? Kama kawaida kuna ofisi ya taarifa hii tunaita information technology inachukua jukumu la kuandaa vipeperushi ambazo zitasaidia kuinua michezo na kusambaza sehemu mbalimbali za taifa hili. Mfano Morogoro, wanafunzi wengi wanatokea Morogoro, wanatokea Dar es Salaam, wanatokea Mwanza. Kwa hiyo wahusika walimu na wanafunzi pia vipeperushi wanabeba kwa lengo la kuvisambaza, na matokeo yake tunapata wanafunzi kwa njia hiyo.
Ukiangalia katika mashindano haya unaona Kizuka wamefanya vizuri sana kwenye riadha, kwenye football wanafanya vizuri, kwenye netball wanafanya vizuri. Ile krimu ya kuipata mpaka wanakuwa wanafanya vizuri hasa hasa kila mwaka. Na ile scouting ya kupata watoto na kuwavutia kuja kule inakuwaje?
Hiyo inavyokuwa ni kwamba wanafunzi baada ya kupatikana pale shule wanafanyiwa interview ikiongozwa na kocha Mwalimu Muga, wanafanyiwa interview na staff ya shule. Wale ambao hawako qualified basi wanatolewa, wale ambao wapo vizuri basi wanaingizwa katika timu ya shule na utaratibu mwingine wa masomo unaendelea huko wakifanya michezo.
ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.